Has_Billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has_Billion.
Nisikilize. Huyu Caren, mwanzo mimi nilikuwa najua ni binti ambaye anadanga, ana vitu vya pembeni pembeni, anatembea na wanaume za watu. Unakumbuka alikuja nyumbani kwako? Lakini nawapeni siri ya huyu. No, ni kweli. Nawapeni siri ya huyu. Anajua kucheza na alama za nyakati. Na uzuri wake wote huyu akosi 2000 na anabeti. Uongo kweli? Na ndio pesa anapopatia. Makofi kwa Caren Simba. Wale wenye dhana mgando juu ya Caren kwenye matumizi yake, huyu anajua kutumia upepo vizuri. Anabeti kwa wakati. Nikuruhusu utembee. Unaona watu wamefurahi. Makofi kwake kidogo. Nisikilize. Huyu Caren, mwanzo mimi nilikuwa najua ni binti ambaye anadanga, ana vitu vya pembeni pembeni, anatembea na wanaume za watu. Unakumbuka alikuja nyumbani kwako? Lakini nawapeni siri ya huyu. No, ni kweli. Nawapeni siri ya huyu. Anajua kucheza na alama za nyakati. Na uzuri wake wote huyu akosi 2000 na anabeti. Uongo kweli? Na ndio pesa anapopatia. Makofi kwa Caren Simba. Wale wenye dhana mgando juu ya Caren kwenye matumizi yake, huyu anajua kutumia upepo vizuri. Anabeti kwa wakati. Nikuruhusu utembee. Unaona watu wamefurahi. Makofi kwake kidogo. Nisikilize. Huyu Caren, mwanzo mimi nilikuwa najua ni binti ambaye anadanga, ana vitu vya pembeni pembeni, anatembea na wanaume za watu. Unakumbuka alikuja nyumbani kwako? Lakini nawapeni siri ya huyu. No, ni kweli. Nawapeni siri ya huyu. Anajua kucheza na alama za nyakati. Na uzuri wake wote huyu akosi 2000 na anabeti. Uongo kweli? Na ndio pesa anapopatia. Makofi kwa Caren Simba. Wale wenye dhana mgando juu ya Caren kwenye matumizi yake, huyu anajua kutumia upepo vizuri. Anabeti kwa wakati. Nikuruhusu utembee. Unaona watu wamefurahi. Makofi kwake kidogo.
Mwana Has_Billion, hivi ni kweli warembo wote ni wadangaji? Yaani wadada ambao wamejaliwa kuwa na mwonekano mzuri ni wadangaji? Mwijaku leo amemchana mrembo mmoja kati ya warembo ambao wamefanikiwa kuweza kupanda kwenye jukwaa pamoja na yeye, ambaye leo hii ninamsogeza kwako akifahamika kama Caren Simba. Sasa aliyoyaongea Mwijaku kuhusiana na udangaji wa warembo na akamtaja huyu mrembo, ndo jambo ambalo mimi limenisogeza karibu na wewe niweze kuinform namna ambavyo Mwijaku ameweza kuzungumza mbele ya halaiki. Niko tayari, lakini kabla sijakupeleka kwenye story kamili, najua wewe huenda ni mara yako ya kwanza kututembelea hapa HBTV na bado hujasubscribe, karibu sana. Hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye hii story kwa undani zaidi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ikiwa ni majira ya usiku wa kuamkia siku ya leo, Mwijaku kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii ule wa Instagram ameshare kipande cha video unachokitazama pia mwana Has_Billion, na kipande hiki akakiandikia ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: hashtag hakuna kudanga. Lakini pia akasema hongereni sana watoto wa kike kwa kubeti, kwani Malkia Caren, I mean Caren Simba, not Malkia Caren, kumradhi, Caren Simba amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamejiondoa kwenye levo hizo. Mwijaku anakuambia huyu ni miongoni mwa wadada ambao walidhani ni wadangaji mjini, lakini kumbe kupitia kubeti ndo jambo ambalo limemfanya aweze kuzungumza vyote. Swali langu kwa mwana Has_Billion, Ni kweli warembo wazuri wenye mvuto na ambao wako vizuri kwa shape, maybe umbo, ni wadangaji kama ambavyo Mwijaku anazungumza? Yangu kazi ni kuendelea kusogezea kila update ambayo nakuwa nimeipokea, na hii ni moja ya update ambayo nimeipokea, lakini ninayo pia hii ambayo ni exclusive kutoka kwa Masha Love. Kama bado hujaitazama unaweza ukaitazama, lakini pia kama umeitazama kuna kitu extra kupitia hii. Tuungane pamoja.
Mafufu ambazo anatuma message aniombe mimi msamaha. Alisema anawatuma waandishi wa habari, anamleta anatuma waandishi wa habari, anamtuma mwanasheria. Mwanasheria yupi ambaye alomtuma? Sijamuona mimi mwanasheria mpaka sasa hivi. Mimi zaidi ambaye mwanasheria wangu mimi ndo anamtafuta huyo mtu, huyo Mafufu. Umenielewa? Huyo ndio, yani mwanasheria wangu mimi ndo anamtafuta Mafufu, lakini Mafufu yeye kama yeye hajawahi kumtuma huyo mwanasheria wake, hajawahi kumtuma Siki Sebenzo, haje kunitafuta mimi. Ananitafuta kwa sababu mimi nina ushahidi wa kila kitu. Nataka niwaonyeshe message moja ya Mafufu. Moja tu.
Na alisema pale yule alikuwa yeye, alikuwa pale.
Yaani hakuwa yeye kivipi? Sikiza nikwambie, ujauzito huu nilokuwa nao mpaka leo tarehe 5, mpaka tarehe 5 unatimiza miezi hii. Nilikuwa na mahusiano naye miezi 8. Ndani ya miezi 8 amenipa ujauzito, anakimbia anaingilia Kariakoo, anatokea Jangwa Sua, kutoka Jangwa Sua anaenda Mabwepande, kutoka Mabwepande anatokea kwa waandishi wa habari kuja kukaa na mimba inahusu.
Masha, pengine tuonyeshe message.
Alafu kengine, ngoja kwanza nimalize kuongea. Nataka niongee na nyinyi waandishi wa habari. Hii issue isije mkaona kama, yani unajua kuna watu ambao wanatuma message, unakuta mtu anakuambia anakuja DM, ana comment anakuambia kwamba ni kiki.
Weke wazi.
Mimi siwezi kufanya kiki. Umeelewa? Nikifanyaga kiki siku hiyo hiyo asubuhi tu, usiku tu naenda kuongea na waandishi wa habari. Hii issue iko serious. Na kama mimi muongo, mimba itakuwa mtaiona. Unajua njia za mtu muongo ni fupi, unajua eh? Kwa sababu yani mimi hawezi akanishawishi mimi nitoe mimba. Hata siku hii haba ndani ya silani sitoi mimba. Na yeye ambaye anakataa. Yaani anasema yeye mimi anijui. Nina video zake ambazo za utupu pia naweza nikazitoa.
Unasema?
Tigo Pesa tunaenda kuandika. Si mmesema Mafufu anijui?
Yule ni mchungaji.
Kwanza tunakuja kabisa hapa Tigo Pesa tunaandika Mafufu. Huyo jamani, hii ni Tigo Pesa naandika. Naandika Tigo Pesa hapa. Inakuja hapa, hii ni nani? Hii hapa. Mafufu tunamtaka huyu hapa, huyu muamala wa Mafufu ni tarehe 20 na ngapi? Huyu ambaye anasema mimi anijui na hii namba ni ya kwake. Je, nimeedit muamala? Nimeedit muamala?
Onyesha kwenye kamera hapo Masha.
Hii ni nini?
Ilikuwa tarehe 24.
Hii tarehe 24. Umeelewa? Nilivyotoka kwa Diva Mafufu alituma message. Alituma muamala, hajaongea hajafanya chochote. Na anawatuma watu, anasumbua. Anawapigaje watu wangu wa karibu. Kutaka tu mambo yaishi. Sasa kwa taarifa yako, mtoto hutompata na mwanangu sitamuita jina lako. Na nitamlea na Mungu atakupa mtoto litatoka sura kama la kwako. Tuone utachomokea wapi. Kwa sababu ni damu yako. Si unanielewa huko ulipo?
Masha. Masha. Labda kuzaa na Mafufu ilikuwa planned au ilitokea tu kama bahati?
Ni bahati mbaya. Yaani mimi mwenyewe sijaitaka hiyo nani yenyewe. Ila nitafanyaje mwanangu nakutaka? Nitamzaa na sitatoa mimba. Na yeye kama anasema maana mwanasheria wangu anampigia yeye simu toka alipoona mwanasheria wangu anamtafuta Mafufu. Alichokuja kukifanya alivyokuwa hampumbavu maamuma kichwani. Manake Mafufu atachagua yeye kama tunazika hapa hapa au tunasafirisha kupeleka Bagamoyo. Yaani hii kama tajiri tudani, bandika bandua. Lakini mtoto atoki.
Masha bado anampenda Mafufu?
Sijawahi kumpenda. Nimpende wa nini? Unajua mimi nilitembea naye bahati mbaya sababu ni vile tu alivyokuwa ananionga, ananilipia kodi, ananipa hela. Kweli kiukweli siwezi kukataa. Ni mtu ambaye alikuwa ananionga, ananipa hela, anafanya nini? Lakini hata pia alivyoondoka yeye, mimi nalipiwa na Diamond ananilipia kodi. Yaani mimi hapa Diamond ananilipia kodi.
Mbona ueleweki? Mara Mafufu, mara Diamond.
Mafufu alilipa tulivyokuwa tuko wapenzi moto moto.
Has_Billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.